Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu wa Nshamba wa wilaya hii ya Muleba wa mkoa huu wa Kagera, wafuasi na wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo hii ni siku ya furaha kwetu, kwani sisi kama wafuasi na umma wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam tumekutana leo katika viwanja hivi kwa ajili ya dini yetu tukufu ya Kiislamu na kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, mpaka nilipokuwa nimekaa katika viti bado nilikuwa sijui hapa hasa niongee nini, lakini Allah akanikumbusha aya miongoni mwa aya za Qur'ani, aya iliyokuja katika sura ya 3 Alu Imran, aya nambari 109. Na aya hii Allah amenikumbusha, pengine iwe ndiyo sehemu ya kuanzia katika muhadhara wetu huu. Kwa bahati nzuri, risala iliyosomwa ni risala ambayo kuna baadhi ya maeneo imetusisimua kuona Waislamu wa Nshamba wa wilaya hii ya Muleba namna walivyokuwa wana mikakati mbalimbali katika kulisukuma gurudumu la Uislamu. Lakini pia kuna jambo ambalo limenifurahisha, wacha niliseme mapema. Na jambo hili ni mara ya pili sasa linanifurahisha. Mara ya kwanza wakati tunakuja katika mkoa wenu huu wa Kagera, siku ya Jumapili tarehe 5 mwezi huu wa kwanza mwaka huu mpya wa 2014, tulipolala katika mkoa wa Kahama, Waislamu wakatudaka, wakatukaribisha vizuri sana, kisha na wao wakatueleza harakati zao. Lakini miongoni mwa mambo ambayo wametuambia, ambalo kwangu nikapata darsa kubwa sana na nikasema hii huenda ikawa ni ujumbe mzuri sasa wa kuwafikishia Waislamu wa Dar es Salaam. Hilo pia likajirudi hapa kwenu. Ni jambo gani basi? Kahama mjini Waislamu wamejiorganize, wamejiweka kitu kimoja, japo kuwa kuna taasisi mbalimbali, Za Kiislamu na za Waislamu, taasisi zile zinaungana katika mikoa kama hizi, yani Shinyanga, Kagera. Mfano kule walinionyesha kama mlivyonionyesha nyinyi hapa. Hadhara hii leo kuna taasisi mbalimbali. Kuna taasisi iliyokubwa maarufu ya Kiislamu, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, BAKWATA. Lakini pia kuna taasisi la Ansaru As-Sunna kama sijakosea, au Ahlu Sunna. Lakini pia nikaambiwa kuna mzee wetu mwakilishi wa taasisi ya Istiqama ambao ni ndugu zetu Ibadhi. Nataka nikwambie ni jambo moja, ni vigumu mno kule nilikotoka mimi Dar es Salaam, jiji la gharama, taasisi kama hizi kukaa pamoja. Na ukishaona umma wa Kiislamu wameamua kuwa lao moja, wanashirikiana katika masala mbalimbali, na zile ikhtilafu zao za kifiqhi, ikhtilafu ambazo sio aslun min usuli dinina, bal ni far'un min furu'i ad-din, si asili katika asili ya dini yetu, bali ikhtilafu zetu hizi ni ikhtilafu za kawaida za kifiqhi. Mfano, nikisema hivyo natoa mfano, labda taasisi moja katika misikiti yake yote wao wana tabia wakiswali salatul fajri huleta kunuti alfajiri, na taasisi nyingine tabia au taratibu yao kwamba kunuti alfajiri hailetwi, alafu wote wakawa kitu kimoja. Kule Dar es Salaam kuna baadhi ya maeneo kusoma kunuti na kutosoma tayari Waislamu wameshakuwa ni Simba na Yanga, wameshakuwa ni kama vyama vya upinzani vile. Tunaweza tukasema wamekuwa labda kama CCM na Chadema au CCM na Kafu au CCM na NCCR Mageuzi. Yani wapinzani tunakuwa kwa mambo ambayo wanawachuoni wenyewe, maimamu wenyewe waliotutangulia, ambao sisi leo tunachukua sehemu nyingi katika elimu yao, katika vitabu vyao walivyovitunga, wao hawakugombana kwa mambo yale. Moja ya mafanikio ya Waislamu ifike sehemu watakapoweka pembeni ikhtilafu hizi. Huyu muono wake kwamba siwezi kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka mwezi uandame nshamba ni uone, na mwingine msimamo wake popote unapoandama tunafata, kwa sababu Mtume aliposema fungeni kwa kuonekana hajawaeleza watu wa Madina tu, waliwaeleza Waislamu wa duniani kote. Na hawa huku nao wanasema hapana, hadithi hii sio am, ni hadithi khas. Fahamu tu za kuelewa aya na hadithi imepelekea hawa kutofautiana, lakini kumbuka ya kuwa wote wawili wako tayari kutekeleza agizo na amri ya funga ya Mola Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu, kuna kasumba ambayo ipo pengine Dar es Salaam na mikoa mingine kwamba ukitaja BAKWATA, Ansaru Sunna, basi umetaja moto na petroli. Si kweli. Taasisi zote ni za Kiislamu, na taasisi hizi mbili zote ni katika, wamo wote katika daira duara ya Ahlusunna wal Jamaa. Ikhtilafu zao si ikhtilafu katika masala makubwa ya kidini, ni mambo ya kifiqhi. Kwa hivyo wana haki ya kuwa pamoja na kuyafumbia macho ikhtilafu na tofauti zao kwa maslahi ya Uislamu na Waislamu, ili gurudumu la Uislamu liweze kusonga mbele. Nimetambulishwa viongozi wengi sana mashallah, vijana wadogo tu mashallah, wamesoma na ni viongozi katika maeneo mbalimbali na misikiti mbalimbali, maimamu misikiti mbalimbali imehudhuria hapa. Ninaposema kwamba taasisi hizi kubwa mbili ni ndugu, Ansaru Sunna na BAKWATA, nina maana ya kuwa sote sisi tunawafata wale wale maimamu wanne. Hatuko sawa labda na baadhi ya watu. Kuna baadhi za taasisi au madhehebu wao wamekuja na mambo mapya. Utume unaendelea, Muhammad si mtume wa mwisho. Haya sasa sio ikhtilafu ndogo hii, hii ikhtilafu kubwa. Au mwingine anaweza kaja akakwambia mtume hakustahiki utume, Jibril alichakachua akampa Muhammad badala ya kumpa Ali. Au mwingine anaweza kaja akakwambia Abu Bakar Siddiq, Umar ibn Khattab, Uthman, hawa walikuwa ni makafiri tu. Sasa imani kama ile si imani ya kusema ni ya kawaida, ikhtilafu ndogo, hizo ni kubwa. Kwa hiyo nikuhusieni taasisi hizi mbili za Kiislamu ambazo ni kubwa katika nchi yetu ya Tanzania, ya BAKWATA na Ansaru Sunna. Jitahidini jamani, muwe pamoja, jitahidini kuungana mkono, kwani nyote kwa fahamu yangu mimi ni katika Ahlus Sunna wal Jamaa. Sema tutakuwa tumetofautiana katika uslubu na katika njia na katika baadhi ya manhaji. Aya moja ambayo nataka niwakumbushe viongozi wa Kiislamu wote, si wa Muleba, si wa Nshamba, si wa Dar es Salaam na wa duniani kote. Mambo matatu aliyoambiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam awafanyie watu wake. Sasa aya hii itamgusa kila kiongozi, nivumilieni. Aya hii pia itawagusa hata sisi waumini. Aya hii pia itanigusa hata mie msemaji. Aya nambari 109 katika suratu Alu Imran, aya maarufu sana. Kwanza ni aya iliyoeleza namna gani Muhammad sallallahu alayhi wasallama alivyokuwa ni kiongozi aliyetakasika, kiongozi mwenye subira, kiongozi aliyekamilika, kiongozi ambaye tabia zake zimemfanya pia Uislamu kufika katika pahala palipokuwa pakubwa kabisa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah anasema, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. Hebu sikiliza mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu, imamu wa manabii na mitume, raisi wa manabii na mitume, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anamueleza, anamwambia fabima rahmatin min Allahi linta lahum, ni kutokana na rahma za Mola wako alizokujalia wewe Muhammad, umekuwa laini kwa umma wako. Sifa ya kwanza, kiongozi lazima awe laini, na ndio maana historia inatuonyesha Sayyiduna Umar ibn al-Khattab Faruqu hadhihi al-umma wa imlaqu al-islam. Kabla ya yeye kuwa khalifa alikuwa mkali sana, na dakika moja tu fimbo liko mkononi na upanga uko mkononi, mtu akileta mchezo na mzaha katika Uislamu. Alipoteuliwa mpaka baadhi ya masahaba wakasema, ama kweli Umar uongozi umemharibu, kawa baridi kuliko barafu, kawa laini, ukali wote umekwisha kwa sababu ya dhima ya uongozi. Mtume alikuwa laini, ndugu zangu, laini wa nafsi, laini wa moyo, laini wa roho, laini wa tabia, laini wa akhlaqi. Mtume alikuwa ni simple, mwepesi, rahisi kuingilika, kumwambia jambo. Hata watoto wadogo akiwaona anasimama anasema nao. Wanaeleza masahaba, wanasema hatujapatapo kumwona kiongozi kama Mtume Muhammad. Yani kila atakayekuja na shida yake amshika mkono hivi, nipe mkono Ghalib, amshika mkono hivi, amchukua tu chemba. Chemba ni nyingi, kila anaikuja chemba, mpaka tuna wasiwasi bwana, asije akaja adui akamchukua chemba bwana akamtokomeza huko Mtume wa Allah. Na nyumba yake milango ilikuwa ni iko wazi masaa 24. Katika hadithi ile yule mwanamke ambaye Mtume siku moja alimkuta juu ya kaburi la mtoto wake analia, anajigaragaza, anamwaga machozi, anakata nywele zake, akamwambia innama sabru inda sadamati alula. Wewe mama ya amat Allah, wewe mama wa Kiislamu, fanya subira juu ya msiba. Ama kweli msiba umekugusa mpaka unakwenda kaburini kumlilia maiti wako. Akamwambia Mtume, ilaika anni, achana na mimi, fa innaka lam tusab bi musibati, wewe hujakutwa na msiba kama huo. Hakumjua lakini kama huyu ni Mtume wa Allah. Kilichofanyika ndugu zangu, baadhi ya masahaba akamwambia, waihaki atadrina man tukallimin, una nini? Ole wako, unajua nani ulimjibisha, uliomjibu maneno yale? Akasema simjui. Wakamwambia ni Mtume wa Allah. Mama yule akaanza kuhofu, akaanza kuogopa, akaanza kupatwa na hofu, akaenda mbio katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenda kumwomba msamaha, ya Rasulullah, sikukujua mimi. Riwaya inaonyesha walam tajid indahu bawaba, hakumkuta nyumbani kwa Mtume mlinzi wa kulinda geti lake na kuwazuia watu kwamba una ahadi naye au kadha wa kadha. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kutokana na rahma za Mola wako alizokujalia ewe Muhammad, ndio maana ukawa laini kwa umma wako. Walau kunta faddan, lau ungelikuwa ni mwenye maneno machafu, makali, magumu, maneno mabaya, ulimi mbaya, misamiati iliyo mibaya, sauti iliyo mbaya, lugha isiyokuwa nzuri kwa umma wako, tena ghalidha alqalbi, shadid alqalbi, mwenye moyo mgumu, huingiliki, huna huruma. Lanfaddu min haulika, basi usingeliwakuta wanakuzunguka mamia, maelfu, mamilioni. Siku nyingi walishakukimbia na kukuhama kwa tabia yako, lakini kwa sababu tabia yako ni nzuri, wewe ni laini kwao, maneno yako ni mazuri kwao, moyo wako ni mzuri kwao. Sasa tunachukua maagizo aliyopewa sasa matatu, lakini kabla ya maagizo matatu aliyopewa, niwakumbushe ile hadithi iliyo sahihi ya Bedui ambaye ametoka huko alikotoka, akapata habari Mtume tayari amekwisha pokea zaka katika Baitul Mal. Kwa hivyo akaamua kwenda mapema, kwenda kuchukua chake mapema. Kufika, jamani, sikizeni vizuri sana, Anaongea na kiumbe bora kuliko viumbe wote duniani, Mtume Muhammad. Badala ya kufika kumwambia Rasulullah, mimi nina njaa, mimi ni katika mafukara, fukara, mimi katika masakin, mimi ni katika maskini. Nimesikia zaka imeshafika. Zaka zao zilikuwa ni hizi nafaka na nini, nipe mzigo na mimi. Kwa lugha nzuri tu. Alichofanya Ghalib, simama, maana tunataka tutoe mfano. Kamkunja Mtume hivi. Bedui huyo hana ustaarabu wa bedui. A'tini min mali llah, almalu laysa maluka, nataka hiyo mali ya Mungu iliyoingia kwenye mfuko wa zaka, sio mali yako. Naomba nataka zaka. Zaka ndio inaombwa hivi. Anamkunja nani mnajua? Ndugu zangu, hakumkunja shekh wa wilaya wala shekh wa mtaa wala shekhe wa mkoa wala shekhe wa taifa wala shekhe wa dunia. Anamkunja shekhe wa mashekhe, imamu wa maimamu, mwalimu wa walimu, daktari wa madaktari, kiongozi wa viongozi, profesa wa maprofesa, Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim.
Ilikuwa tuaseme Umar, uko wapi? Njoo, huyu hana adabu, mshikishe adabu, ananikunja mie Mtume wa Mungu. Khalid ibn al-Walid, njoo, bakora mia mpigeni, huyu hana adabu. Yani alipomwachia, alama kwenye shingo la Mtume imejitokeza, shingo lake imekuwa ni nyekundu alivyomuumiza. Mtume akamwambia, yote ya nini hayo? Wewe shida yako mali, si useme tu. Mfungulieni mlango. Kafunguliwa, achukua anachotaka. Kaingia, kabeba mpaka mgongo umepinda. Kajibebesha yeye mchele, kajibebesha yeye zabibu, kajibebesha yeye asali, kajibebesha yeye tende. Anaondoka huko anaimba, sijapatapo kumwona kiongozi kama Mtume Muhammad. Anatoa zawadi na anakupa sadaka bila mipaka. Anaimba, kachanganyikiwa kwa zawadi alizopewa. Kwa dunia sasa angechukua pickup tani 5 au tani 7 ingetosha. Jamani, mnaona eh? Mwache huyu, njoo kwa yule bedui aliyokojoa katika msikiti wa Mtume Muhammad. Msikiti haukuwa kama kwetu siku hizi, misikiti na marumaru mashallah, na mazulia mazuri, mafeni, maisi, spika, mimbari nzuri nzuri. Kufika pale ana shida na Mtume, haja ndogo ikamshika, akojoe katika msikiti wa pili duniani kwa utukufu. Msikiti wa pili duniani kwa utukufu, Almasjid An-Nabawi, msikiti wa Bwana Mtume Muhammad, msikiti ambao swala moja unaoswali katika misikiti ya kawaida ni sawa na swala 1000 katika msikiti wa Mtume Muhammad. Yaani ukiswali swala moja katika msikiti wa Mtume Muhammad ni sawa na swala 1000 katika msikiti wenu wa hapa, wa Nshamba, wa Muleba, wa Karagwe, wa wapi na wapi. Masahaba walivyomwona huyu anakuja kunajis, kuchafua msikiti, huyu amechukua fimbo, huyu bakora, huyu chuma, wakataka kumpiga. Mtume akasema, da'uhu, muacheni, la tuzrimuhu, msimkatishe huo mkojo wake, mwacheni amalizie. Mnamwona mwalimu eh? Maana wangemcharaza ule mkojo usingeenea msikiti mzima. Si afadhali akojoe sehemu moja, mjue kabisa hapa ndo pana uchafu, mkapata kusafisha sehemu hiyo moja. Mnanielewa Waislamu eh? Naam. Bedui anamaliza kukidhi haja zake, Mtume anamwita, anamwambia njoo. Anawaita na wala masahaba zake, njoeni. Wakaja. Kukojoa msikitini kosa si kosa? Ndani ya msikiti. Kiakili kama kusafisha, kupiga deki, anatakiwa asafishe nani? Aliyekojoa eh? Lakini Mtume akawaambia maswahaba, kachukueni ndoo za maji nyie mliotaka kumchapa msiokuwa na hikma, nendeni mkasafishe mkojo wake. Maswahaba kwa lugha ya sasa Tunaweza kusema walisema du, hii kali sasa hii. Yaani anakojoa msikitini, anasema mwacheni amalizie uchafu wake pia tuuzoesie. Ukweli mtume huyu bwana huyu sasa imekuwa too much sasa, upole wake umezidi bwana. Wamekuja anasafisha ule mkojo, akamwita mtume akamwambia, unajua ulichokifanya ni kosa la jinai, kosa kubwa mno kukojoa katika nyumba ya Allah. Msikiti si kama zizi la ng'ombe, anamuelimisha hivyo. Hapa ni pahala patakatifu, hapa pana malaika, hii ndio nyumba ya Mungu. Duniani kote sehemu pekee ambayo ni nyumba ya Mungu ni misikiti tu. Wa anna almasajida lillah, hakika misikiti yote, sio wa anna almasjida, almasajida, hakika misikiti yote ni ya Allah. Humu ndani tunatakiwa kuswali, kuleta uradi mbalimbali, tasbihi, tahlili, takbira, kusoma Qur'ani, kuleta istighfari, kumswalia Mtume, kufanya haya na mengineo. Si hili ulilofanya wewe. Baada ya kumwelimisha na kumfahamisha alichokifanya ni kosa kubwa sana, yule bwana akaanza kujisikia vibaya, nafsi ikaanza kumsuta, akaanza kulia. Kisha akaelekea wapi? Kibla, akanyanyua mikono yake miwili namna hii, akasema Allahumma irhamni wa Muhammada wala tarham ma'ana ahada, ewe Allah, nakuomba nisamehe, nihurumie mie na Mtume Muhammadi tu, na usimhurumie mwingine zaidi ya mimi na Mtume Muhammad. Unajua kwa nini? Kumbe mie nimefanya makosa makubwa sana. Hawa wanafunzi wake wanataka kunipiga. Je, wangempiga Waislamu? Yule jamaa sangekimbia msikitini, asingelirudi, angekata kamba, asingeswali tena, na angeliona Uislamu ni dini ya ugomvi na magomvi, ni dini isiyokuwa na huruma. Kwa hivyo kama vile kana kwamba anawalaumu masahaba badala ya kutaka kumpiga, kwa nini hawakutaka kumwelimisha kama ambavyo Mtume alivyomuelimisha? Mtume naye akacheka akasema, ya hadha laqad hajazta wasi'a. Akasema na wewe basi hapo hapo stop bwana, rehma za Mungu ni pana. Kwa nini wewe unataka tuhurumiwe mimi na wewe tu bwana? Na waombee na wote hawa rehma za Mungu ziwafikie. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kiongozi wa kimataifa duniani, kiongozi pekee aliyekamilika asiyekuwa na kasoro. Allah mambo matatu aliyomwagiza awafanyie umma wake. Jambo la kwanza, fa'fu anhum, daima wakikukosea uwe na moyo wa kuwasamehe. Tukiwa tuna moyo wa kusameheana, ni rahisi kujenga mapenzi baina yetu, ni rahisi kuwa karibu baina yetu, ni rahisi kushirikiana baina yetu, ni rahisi kuwa pamoja na kushikamana baina yetu, na ni rahisi kuungana kusukuma gurudumu la Uislamu baina yetu. Kwa hiyo agizo la kwanza aliyoagizwa katika mambo matatu ambayo ameambiwa afanyie umma wake, fa'fu anhum. Nini manake? Uwasamehe hawa wakikukosea. Si uwasamehe tu iishie hapo, wastaghfir lahum, na uwaombee msamaha kwa Allah, wasamehe kwa makosa yao waliomkosea Allah. Katika sura Muhammad aya iliyo maarufu, Allah anasema fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir lidhanbika walilmu'minin. Fa'lam, jua, elewa, fahamu, tambua ewe Muhammad, ya kuwa annahu la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake. Wastaghfir li dhanbika, na daima ufanye haraka na uwepesi ya kuomba msamaha kutokana na makosa yako ewe Muhammad. Walilmu'minin, na watakie msamaha Waislamu, waumini, wafasi wako.
Kwa hivyo Mtume ameambiwa awe na tabia hizi tatu au mambo haya matatu awatendee watu wake: awasamehe pindi wanapomkosea na awaombee msamaha pindi wanapomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo la tatu ambalo ni kubwa mno kuliko yote hayo, wastaghfir li dhanbika wa'fu fa'fu anhum wastaghfir lahum. Jambo kubwa kuliko majambo yote haya, washawirhum fil amri, na uwashauri, uwashirikishe katika majambo yako. Ndugu zangu, hasa viongozi wangu, viongozi wenzangu walio nyuma yangu, hivi Mtume anahitaji ushauri wa mtu? Tutumie akili kidogo, eh? Si katika Suratu Najmi Allah anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Anapoongea haongei kutokana na matamanio ya nafsi yake, na kila anachokisema ni wahi kutoka kwa Allah. Yatosha yeye kushauriana na Jibril, na Jibril na yeye anapewa agizo, la yasuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Lakini pamoja kwamba Muhammad ni kipenzi cha Allah na anawasiliana na Allah, na Jibril mara kwa mara anamteremkia na kumletea ujumbe mbalimbali kutoka kwa Allah, kama dharau, basi yeye ilitakiwa aone kwamba mimi simhitaji kiumbe, mimi muumba, bingwa wa mabingwa, nilio aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo ndio wangu. Kwa hiyo nikikwama tu na napiga rakaa mbili, Jibril anateremka, Allah anasema ushauri mzuri ni huu na si huu. Lakini Allah akaona hata madama ni kiongozi, ili kuleta umoja, usawa, mshikamano, ushirikiano baina yako na baina masahaba zako, washawirhum fil amri, na usiache kuwashauri na kuwashirikisha katika shura zako. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah, na utakapoazimia juu ya jambo lako, basi songa mbele na mtegemee Allah, na Allah atakuwa mwenye kukusaidia. Ndugu zangu, kwa wale waliokuwepo Muleba, waliona, walisikia ujumbe ambao tumeufikisha kwa Waislamu uliokuwa una anwani ya maradhi 10, au haya ndiyo maradhi yetu sisi Waislamu. Waislamu tumekuwa tuna maradhi ya faraka, tumekuwa tuna maradhi ya magomvi, tumekuwa tuna maradhi ya kutoelewana, tumekuwa tuna maradhi ya kusengenyana, tumekuwa tuna maradhi ya kufitiniana, tumekuwa tuna maradhi ya kukwazana. Sasa haya maradhi lazima yapatikane tiba yake, na tiba yake ni kumcha Allah na kuwa na ikhlasi na kuitaka akhera zaidi kuliko dunia. Kwa hivyo niwapongeze Waislamu wa Nshamba na nimpongeze shekhe wa wilaya hii, lakini pia nipongeze taasisi zote za Kiislamu zilizopo katika Nshamba. Ni kijiji au ni kijiji? Misikiti mbalimbali, mashekhe mbalimbali, madhehebu mbalimbali, taasisi mbalimbali zilizopo katika wilaya hii, kwa kuangalia maslahi ya umma wa Kiislamu wakaona lao liwe moja, washirikiane katika yale ambayo ni ya msingi na ni makubwa katika dini yetu, na pale ambapo tutakuwa tuna ikhtilafu zetu za kifiqhi, yani ikhtilafu ndogo ndogo, tukaziacha kama zilivyo. Na kama kuna mtu ataona hata natamani mwenzangu naye awe kama mie, basi ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana, mlinganie. Kulinganiana tujakatazwa, mlinganie mwenzio na kwa mawaidha na kwa hikma iliyo nzuri, na si kunyoshana vidole, na si kubezana, na si kutukanana, na si kupachikana majina yaliyo mabaya. Tukifanya hayo tutakuwa inshallah watu watakaoendelea na watakaoendeleza gurudumu la Uislamu. Na nihitimishe nasaha zangu hizi, kwa sababu tutakuwa tuna mihadhara miwili na tusubiria kina mama na magharibi tena Ndugu zangu, Qur'ani nzima, kwanza nikuulizeni swali moja, Waislamu wa Nshamba, tunaruhusiwa kujifananisha na wasiokuwa Waislamu? Wanaosema hapana, mkono juu. Kutoka tuamke kidogo jamani. Unajua sasa hivi ni saa 8, muda wa lunch hatujakula. Mimi mwenyewe pia binadamu, na mimi nataka zile ndizi za hapa, maki nilivyoingia tumeona hichi kijiji mashallah kama peponi, kote ni kijani tupu. Nikamwambia Ghalib nitapata ndizi mie, akaniambia utapata ndizi ya nguvu, sina wasiwasi. Mnakubali kwamba haturuhusiwi kujifananisha na wasiokuwa Waislamu, si ndio eh? Lakini mimi nataka nikwambieni ni kweli, isipokuwa sehemu moja tu, sehemu moja tu kwenye Qur'ani tukufu Allah akatuambia tuige kutoka kwa wasiokuwa Waislamu. Mnasemaje? Msafu kwa wapi hapo? Ili mtu aondoke na hiyo aya, asije mtu akasema shehe, mbona leo katuletea dini mpya? Hapana. Suratul Anfal, mwenye kalamu andike, maana walimu walishaelekeza watu waandike haya tutakayoyasema. Suratu Al-Anfal. Suratul Anfal ni kabla ya Suratul Tauba. Anfal afu inaingia Suratu At-Tauba. Ni sura ya 8. Ni sura ya 8. Na kusomea ndipo hapa nitakapoishia aya pekee ndani ya Qur'ani iliyotutaka Waislamu tujifananishe, tuchukue tabia moja walionayo ndugu zetu wenzetu wasiokuwa Waislamu. Ni aya ya 73. Suratu Al-Anfal sura ya 8 ni aya ya 73. Allah anasema walladhina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Walladhina kafaru, na wale waliokufuru, ba'dhum awliya'u ba'd, wao kwa wao ni vipenzi, wanapendana kweli kweli, wameshikamana, wao kwa wao wamekuwa ni vipenzi. Nimeeleweka Waislamu eh? Kisha Allah akaweka angalizo akasema illa taf'aluhu, na nyie msipofanya kama wao. Unaona hapo eh? Takun fil ardi fitnatun wa fasadun kabir, basi fitna katika ardhi itakuwa ni kubwa na ufisadi katika ardhi utakuwa ni mkubwa sana. Na hii ni kweli kabisa, pamoja na migogoro haikosekani katika dini yoyote duniani, dini zote, japo dini iliyo ya haki na dini iliyo sahihi ni moja tu, inna dina inda Allahi alislam, hakika dini ya haki na iliyo sahihi mbele ya Allah ni ya Uislamu. Migogoro haikosekani kwenye makundi yoyote yale, lakini wenzetu ya kwao yanakuwa chini kwa chini na wanawahi kuyazima, sio tofauti na sisi tulivyo. Sisi mpaka hata ng'ombe anaweza akapata habari kwamba sasa hivi pana ugomvi wa Waislamu. Kwa hivyo Allah anatuambia kama walivyokuwa vipenzi wao kwa wao, wanapendana, wameshikamana, wanaungana, na nyie msipofanya hivyo basi fitna itakuwa katika ardhi na ufisadi mkubwa utapatikana. Hii ndiyo aya pekee ambayo Waislamu imetutaka na Allah ametutaka tuige tabia moja kutoka kwa wasiokuwa Waislamu. Kwa tafsiri zaidi soma sura ya 8 Al-Anfal aya ya 73, nenda kaangalie haya niliyosema, pengine na wewe unaweza ukapata faida kwa namna moja au nyingine kupitia katika maneno haya ya Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, mimi naomba niwashukuru sana. Jua ni kali sana, na muombe Mwenyezi Mungu awaondolee ukali wa jua siku ya Kiyama. Nyinyi mliokusanyika hapa, wakubwa kwa wadogo, wake kwa waume, mkawa tayari kupigwa na jua kwa ajili ya ugeni wetu kutusikiliza sisi ndugu zenu katika Uislamu. Mimi ni ndugu yenu katika Uislamu, Al-Akh Nurdin Kishki, kwa wale ambao wananifahamu wameniona. Maana wakati mwingine napataka tabu Sheikh Zakaria, wakinionaga kwenye masidia watu hawa, baadhi ya watu basi huwa wananichukulia kwamba jitu moja kubwa sana. Wakiniona hivyo, mbona bado kijana mdogo. Umeona, hata hapa pia inawezekana watu washayasema hayo. Si mdogo wa umri tu, sisi pia ni wadogo tu, madhaifu, wanyonge, hatuna lolote.
Basi tumeamua kuwa watumishi wa Mola na kufikisha kazi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hii haionyeshi kwamba mimi najua sana au mimi labda ni hodari sana. Hapana, katika Tanzania hii kuna watu wasomi wakubwa na ni mahodari wakubwa na ni wasemaji wakubwa na wazuri kuliko hata mimi, lakini dini yetu kwamba inatuambia kila mmoja afanye kazi, Allah aone utendaji wetu na Mtume aone kazi zetu na waumini pia waone kazi zetu. Lakini pia kuna baadhi ya maeneo huwa anapata taabu, shekhe, ili tujue ndo wewe ule mukaddima ule ukipandaka juu ya mimbar, hebu uanze vile vile. Huwa anapataka taabu sana. Lakini wengine pia, unajua mi kijana na kijana mwenyewe nimetoka jiji la gharama Tanzania, Dar es Salaam, alafu pia ni mtoto wa Temeke. Sasa kila muhadhara anakuwa ana zile mbwembwe zake, mnazijua eh? Maana unasikia Dar es Salaam jiji la gharama, haliishi kwa maama, watu wake hawaishi lawama. Baadhi ya watu wanataka kuamini kama mimi ndio Kishki kweli, basi hebu tupige ile shairi. Lakini yatosha ukiniona ukajua mimi ndiye na nimekuja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa ajili ya mapenzi iliyopo baina yetu. Hatukuja kwa lolote zaidi tu kuja kufikishana mawili matatu. Tunawashukuru kwa mapokezi yenu na kutuitika, na tunaomba muyafanyie kazi yote haya ambayo tumekuleteeni. Mazuri ambayo tumeyasema ni kutokana na Allah, na pale ambapo tumetereza mujue ni udhaifu na mapungufu yetu kama wanadamu.